Injili ya Amani sura ya 7. Kila mtu afahamu kwamba Mungu huhukumu dhambi. Kila mtu afahamu na kujua kwamba Mungu achukia dhambi. Ila ni wachache wanaotambua jinsi Mungu anaweza kuhukumu dhambi bila ya kumharibu mwanadamu. Kristo alipokuwa msalabani, yeye alifanyika dhambi zetu. Wakati huo Mungu alimhukumu dhambi na kuilaani kama ilivyostahili. Kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 4 yasema hivi: bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichimbuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa mapigo kwake sisi tumepona. Yesu alipofanyika dhambi, Mungu alihukumu dhambi hiyo ndani yake ili kutukomboa sisi kutokana na adhabu hiyo. Glory to God. Hii ni zaidi ya ukombozi kutokana na jehanamu ijayo. Huu ni ukombozi kutoka kwenye laana au adhabu ya dhambi zetu katika maisha haya. Wayahudi walikuwa na tumaini la ufufuo, lakini hawakuwa na habari njema kuhusu maisha yao ya hapa na sasa. Walimuona Mungu kuwa mwenye hasira na ghadhabu hadi alipokuja Yesu na kuwahubiria habari njema kuhusu laana ya sheria. Habari njema ya jinsi Mungu alivyoshughulikia dhambi. Habari njema kwamba wao wako huru kutokana na adhabu hiyo sasa. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 yasema, kwa njia jinsi hii Kristo alitobolewa katika laana ya Torati, alitukomboa kutoka laana ya Torati, kwa kuwa alifanyika laana kwa ajili yetu. Yesu alifanyika laana kwa ajili yetu. Kwa maneno mengine, aliteseka kwa ajili ya laana hiyo ili sisi tusipate kuteseka kwa sababu ya hiyo. Yesu alipokuwa ameangikwa msalabani, ghadhabu ya Mungu ilimwagikwa kwa njia hiyo ya laana ya sheria. Adhabu yote iliyotupasa sisi kwa ajili ya dhambi zetu ilimwagika kwake Yesu Kristo. Jamani, yatupasaje kuwa wenye shukrani? Lakini ni gharama kubwa jinsi gani aliyolipia! Kweli uhuru mkuu wa jinsi gani tulio nao! Upendo wa aina gani mkamilifu alionao Mungu kwa wanadamu! Yatuhuzunisha kwamba watu wengi hawajajua ukweli ya upendo wa ajabu ulio Mungu alio nao. Tunaifahamu kwa kiwango, kina, mapana na urefu hatuna yaliyotenda na Mungu ili wawe na uhuru, kwa sababu kanisa limehubiri Mungu mwenye ghadhabu na aliye na hasira kwa miaka mingi. Katika kila hali, Mungu hana ghadhabu tena. Ghadhabu yake imetulizwa na Yesu msalabani. Zaburi ya 22 ni kati ya mojawapo ya zaburi nyingi zinazoelezea kwa uwazi kabisa ghadhabu iliyomwagia Yesu akiwa pale msalabani. Haimhitaji mtu kutafuta sana ili aelewe na kujua kwamba hii ilikuwa zaidi ya dhabihu kwa ajili ya dhambi. Hii ni dhabihu iliyofanyika dhambi na kuvuna hukumu. Zaburi ya 22 ni kati ya mojawapo ya zaburi nyingi zinazoelezea kwa uwazi kabisa adhabu iliyomwagika Yesu akiwa pale msalabani. Zaburi hiyo yasema hivi: nimemwagika kama maji, mifupa yangu yote imetenguka, moyo wangu umekuwa kama nta na kunyenyuka ndani ya mta wangu. Nguvu zangu zimekauka kama ngae, ulimi wangu waambatana na taya zangu. Unamiweka katika mavumbi ya mauti. Zaburi 22 mstari wa 14 na 15. Kwa nini mifupa yake Yesu ilikuwa imeteguka? Kwa nini mateso yake yalikuwa zaidi ya wale wezi waliosulubiwa pamoja naye? Kwa nini alikufa haraka? Kulingana na maandiko, Yesu alikufa kutokana na kitu kingine na si tu kusulubishwa. Mauti kwa kusulubiwa ilikuwa ni ya pole na yenye uchungu mwingi sana. Kwa kawaida ilichukua muda mrefu. Hiyo ndio sababu ya wale askari walioenelea vyema kuvunja miguu ya watu hao wawili waliosulubiwa pamoja na Kristo. Muda wa mtu kukata roho ilikuwa ni kwa sehemu kubwa uchungu wa mauti kwa kusulubiwa. Lakini kwa mshangao, Yesu alikufa kabla ya mwisho wa siku ya kwanza. Yesu alikufa kutokana na ghadhabu ya Mungu hapo laana ya sheria ilipowagiwa juu yake. Isaya 53 ama 53 mstari wa 3 yasema hivi: mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko. Maneno hayo huzuni na sikitiko ina maana ya magonjwa ya udhaifu. Aya 4 yasema ya kwamba hakika ameyachukua masikitiko yetu na amejikwaa huzuni zetu. Hivi ndivyo Mathayo ananukuu kwenye sura ya 8 mstari wa 17. Yesu alichukua magonjwa na udhaifu wetu kwa kuwa yote hayo yalitokana na dhambi zetu. Hizo ndizo laana tulizostahili, lakini Yesu akazichukua msalabani. Chini ya sheria, Mungu alipaswa kumpiga mkosaji kwa laana kama inavyoelezwa kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Sehemu kuu ya laana hiyo ilikuwa ni magonjwa katika kila hali. Zaidi, laana hiyo ilijumuishwa ufukara, mateso na majaribu. Njia ya pekee ambayo Yesu angelitoka huru kutokana na matokeo ya dhambi ni kuteseka katika matokeo hayo pia, ili na sisi tupate kuwa huru kwa niaba yetu. Vinginevyo, hitaji la haki la sheria halingemtengenezwa wala kutoshelezwa. Baada ya Mungu kuchukua dhambi zetu na kumtwika Yesu, alipigwa kwa laana. Isaya 53 verse 5 yasema hivi kwa sehemu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa miaka mingi nilifundishwa kwamba mapigo haya ni yale yaliyosababishwa kwa mijeledi aliyopigwa na askari wa Kirumi. Kwa njia zaidi ya moja, sikuona sababu ya kulikubali jambo hili katika moyo wangu. Baada ya kufanya uchunguzi wa makini, nilipata kwamba neno hilo mapigo katika Agano Jipya lina maana Uchaguzi, kuchambuliwa, lina maana kuchumbuliwa. Neno hilo katika lugha ya Kiyahudi ni kuchabuhara, chabura, yenye maana ya usamawati, kujehuri. Wonderful. Kujeruhi, kuumiza, kujehuri na kuumiza. Kwa maneno mengine, kwa kujeruhiwa kwake sisi tumepona. Hii ni zaidi ya laana, ama hii ni zaidi ya alama zilizoweka kutokana na mapigo ya mijeredi ya wale wanaaskari. Aya ya 5 yasema hivi, alichimbuliwa kwa maovu yetu. Aya ya 10 inasema hivi, yasema ya kwamba alimridhisha Mungu kumchimbua na kumuumiza na kumletea magonjwa. Mungu alimchimbua Yesu kwa magonjwa yangu. Ikiwa hii ndiyo hali na ndivyo ilivyo, basi sina haja ya kuogopa kwamba Mungu atanichimbua kwa magonjwa, kwa kuwa Yesu alikwisha yachukua haya yote kwa niaba yangu. Hili ndilo jambo linaloweka Wakorintho wa pili mstari wa 8, sura ya 8 mstari wa 9 nguvu. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili ya kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Japo Yesu alikuwa tajiri, lakini alikuwa maskini kama sehemu ya laana ya sheria. Umaskini aliomizwa kwao ndio tu sisi nasi tupate utajiri huo. Vivyo hivyo alikataliwa na Mungu ili sisi tukubalike. Zaidi kwa kukataliwa, sisi tuna hakika wa kukubalika mbele za Mungu kila wakati. Yesu aliteseka kwa ajili ya kila adhabu tuliyostahili katika nyakati zote. Mambo haya yatupatao lazima tuyafahamu kwamba hatuyatoki kwake Mungu, hayatoki kwake Mungu. Mungu amejaa upendo na anatupenda na hakuna hata siku moja atatuchukia. Kwa Mungu ametutawala kutumwagia sehemu yote ya laana ya sheria itakuwa kukana ule msalaba wa Kristo. Kitabu cha nabii Isaya chatuambia kwamba mateso na dhiki zitakuwepo, lakini hazitokani na Mungu. Ni lazima ukumbuke kwamba shetani ni mvunaji wa sheria, ni mvunjaji wa sheria. Hatii sheria za Mungu. Anaweza kuyaleta yote haya juu yako ukimruhusu. Mungu amefanya limpasalo, nalo ni kuliweka uhuru kutokana na laana. Ni lazima uwajibike kwa upande wako kwa kumpinga shetani. Yeye ukimbia, ila tu ni lazima umpinge. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Kule kumpinga ni wajibu wako. Yes. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 9, maandiko yasema, nanyi mpingeni huyu mkiwa thabiti katika imani. Njia ya kumpinga ibilisi ni kuamini kweli. Tunapofanya hivi, imani yetu inapanda. Tunapofanyiza imani yetu kazi, tunafaa kuwa na pia moyo umefunguka kumtumaini na kumwamini Mungu. Kwa njia hiyo Twampinga Ibilisi. Japo atajaribu kutulekeza kwa njia za uongo, nami ikiwa nitaamini uongo huo, hakuna njia ninaweza kupata manufaa yoyote ambayo yanatokana na aliyonipa Mungu. Ni lazima kupinga uoga, ni lazima kupinga magonjwa, ni lazima kupinga kila sehemu ya laana na kuamini ukweli. Ninakombolewa kutokana na adhabu inipasayo, nami nimepewa baraka nisizostahili kwa sababu ya Yesu na kazi yake msalabani. Vifaa atumiavyo shetani miongoni mwa wanadamu ni hila na kutojua. Oh, iwapo hautajua yanayokuhusu kuhusu msalaba, tutafikiri kwa Mungu anatutisha na anatusumbua kwa sababu ya kuanguka kwetu. Japo twaweza kustahili kutatizwa, lakini si Mungu atafanya kama hayo. Katika maisha haya, mwanadamu mara kwa mara hujipata amejitoa kwa dhambi. Licha ya hayo, kwa sababu tumewekwa huru kutokana na dhambi na adhabu ya dhambi, hatupotezi uhusiano wetu na Mungu hata tutendapo dhambi, kwa sababu tumewekwa huru kutokana na uoga kwamba tutaweza kutengwa, na hiyo ndiyo chimbuko la pekee la msaada wetu. Adhabu inapotangazwa, mwanadamu husukumika kujilinda nafsi yake ili kumwelekeza kudanganya, kutenda hila na kila aina za dhambi. Lakini adhabu inapoondolewa, walio safi katika moyo huwa huru kupokea msaada kutoka kwa Mungu mwenye upendo mwingi. Injili ya Amani sura ya 8. Kwa maana hata tulipokuwa dhaifu, wakati ulipowadia, Kristo alikufa kwa ajili yetu sisi wenye dhambi. Lakini Mungu anaudhihirisha upendo wake kwetu kwamba tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Basi kwa kuwa sasa tumehesabiwa haki kwa damu yake, sisi si adui wa Mungu tena. Tulipatanishwa naye kwa njia ya kifo cha mwanaye. Sisi zaidi sana tukisha kupatanishwa tutaokolewa kwa uzima wake. Lakini zaidi ya hayo pia tunafurahi katika Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa kupitia kwake tumepata upatanisho. Warumi sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 8. Biblia iwazi kabisa kuhusu kweli hii kwamba tulikuwa adui wa Mungu. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 22 yaeleza kwa udhahiri kwa maneno yafuatayo. Hapo kwanza ninyi mlikuwa mmetengana na Mungu na mlikuwa adui zake katika nia zenu kwa sababu ya mwenendo wenu mbaya. Lakini sasa Mungu amewapatanisha ninyi kwa njia ya mwili wa Kristo kwa kupitia mauti, ili awalete mbele zake mkiwa mtakatifu, bila dosari wala lawama. Mungu hajawa adui yetu, bali sisi ndio tumekuwa adui zake wakati wote. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Wakolosai latujulisha ya kwamba tulikuwa adui katika nia zetu kwa mwenendo wetu mbaya. Kwa maneno mengine, hali hiyo ilikuwepo tu katika nia zetu, lakini haikuwa halisi. Twaweza kusema kuwa hali hiyo ilikuwa katika vichwa vyetu tu. Mungu hajawa adui ya mwanadamu hata siku moja. Daima alichofanya Mungu ni kutafuta njia ya kurejesha na kukomboa mwanadamu kutokana na dhambi na athari zake. Japo tutendapo dhambi, mioyo yetu hutuhukumu na kumwogopa Mungu mara. Hakika sisi humhukumu na kumfanya uamuzi kwamba ni lazima tuachukie kwa uovu tuliotenda. Twafikiria na kudhani jinsi anajihisi kuhusu hali hiyo, nasi hufuatisha tendo linaloandamana na wazo au fikra kama hilo. Mungu alisuluhisha shida hiyo kwa kufanya amani nasi kwa njia ya msalaba. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 20, maandiko yatuambia hivi: na kwa njia ya mwanaye awezaye kuvipatanisha vitu vyote na yeye mwenyewe, ikiwa ni vitu vilivyoko duniani au vilivyo mbinguni, kwa kufanya amani kwa damu yake iliyomwagika msalabani. Mungu aliposuluhisha tatizo hilo, alimtwika Yesu laana ya sheria pale msalabani, na kwa njia hiyo kutukomboa kutokana na adhabu ya dhambi. Hata hivyo, Mungu hakukomea hapo, yaani kutukomboa kutokana wala kuleta ghadhabu. Lengo lake kuu ilikuwa ni kutufikisha katika kiwango tutakachofurahia upendo, maisha na kukubalika kwake, na kwa jinsi hiyo kuwa na uhusiano wa kina na yeye. Waraka wa Paulo wa Galatia walenga jambo hili kwa udhahiri kabisa, kwamba Mungu hakutukomboa tu kutokana na kwa laana, lakini pia ametuweka katika nafasi ya kupokea ahadi na baraka zote alizoziahidi hapo awali. Kristo alitukomboa kutokana katika laana ya sheria kwa kufanyika laana kwa ajili yetu. Kwa maana imeandikwa, amelaaniwa yeye aangikwaye juu ya mti. Alitukomboa ili kwamba baraka aliyopewa Ibrahimu ipate kufanyika watu mataifa kwa njia ya Kristo Yesu, ili kwa imani tupate kupokea ile ahadi ya Roho. Wagalatia 3 mstari wa 13 hadi mstari wa 15. Uhuru kutokana na ghadhabu ni nusu ya kazi pale msalabani. Neno hilo patanishwa ni la maana yenye uzito na hakika mojawapo ni badilisha. Tulipokuwa adui za Mungu, tulibadilishwa kwa Mungu. Zaidi ya Yesu kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, alichukua mahali petu ili sisi tuchukue mahali pake. Kwa maneno mengine, alipokea kila kilichotuhusu na kutustahili, nasi wakati ule ule tukapokea kilichomhusu na maisha ambayo ya mstahilio. Katika kitabu cha Injili ya Yohana 10:10, Yesu alisema kwa njia hii, mwivi huja ila aibe, kuua na kuangamiza. Mimi nimekuja ili wapate uzima, kisha wawe nao tele. Hakuja tu kutukomboa kutokana na athari za dhambi zetu, alikuja ili pia tupokee baraka na ahadi zake Mungu. Daima Mungu amemtaka mwanadamu kuwa na lilo bora. Hili lilidhihirishwa wazi wazi katika bustani la Edeni. Adamu aliwekwa penye utele na mahitaji yake yote kushughulikiwa. Upungufu wa namna yoyote haukuwepo, shida au magonjwa, wala uchungu haukuwepo katika bustani ya Edeni.
Mungu alithibitisha shauku lake kumhusu mwanadamu kwa kumuweka katika hali hiyo ya utulivu aliyomtengenezea mwanadamu. Ni mwanadamu tu, si Mungu aliyefanya paradiso na ulimwengu kama tunavyouona leo hapa. Uharibifu, uchungu, shida, magonjwa na umaskini ni matokeo yaliyotokana na kuingia kwa dhambi. Aliyeleta dhambi ni Shetani, naye mwanadamu akaingiza dhambi paradiso. Hii haikuwa shauku ya Mungu wala haikuwa hukumu yake. Ilikuwa sheria ya kupanda na kuvuna. Katika historia ya Biblia twaona shauku yake Mungu kuwaingia watu baraka zake. Mungu alipowapata watu wake kwa waume walimwamini na kumtii, aliwapangia mema kwake. Kwa viwango vya leo, wengi wao wangelikuwa matajiri wa kupindukia. Hata sheria ilikuwa na nafasi ya watu kupokea baraka zake Mwenyezi Mungu. Masharti ya sheria yalitoa tu fursa kwa kuwepo kwa laana, lakini pia kulikuwepo na fursa ya baraka au ahadi zake Mungu kutimizwa kwa watu. Sheria ilijawa na ahadi nyingi za ajabu kutoka kwa Mungu. Ahadi hizi ni kama vile afya, uponyaji, ufanisi, ushindi, amani na furaha. Lakini ilikupasa kuishi maisha matakatifu mbele ya Mungu ndipo huhitimu kupokea baraka hizo. Udhaifu wa sheria ilikuwa ni mwili. Warumi sura ya 8 mstari wa 3. Kwa kuwa mwili ulikuwa dhaifu, mwanadamu alijipata katika sehemu ya kustahili laana tu. Kwa sababu ya udhaifu huu, mara chache tena kwa shida, mwanadamu angelijipata mahali pa kustahili kupokea baraka. Jumla ya sheria msingi wake ilitegemea jinsi atakavyotenda mwanadamu. Agano Jipya kwa upande mwingine, msingi wake tu ukawa ni alichokitenda mtu mmoja ambaye ni Kristo Yesu. Huyu aliyetekeleza yote yaliyohitaji sheria na kwa njia hiyo kufungua baraka kwa kile aaminie. Yesu ndiye halisi maisha yasiyokuwa na dhambi. Yeye pia ndiye aliyefanyika dhambi, akateseka kama adhabu ya dhambi. Kisha akashinda dhambi kwa kufufuka kwake. Agano Jipya jinsi ilivyotegemea kazi aliyoikamilisha Bwana Yesu, na si tu washirika wa kazi hiyo iliyokamilika kwa imani. Haleluya! Warumi sura ya 5 mstari wa 11 yasema kwamba katika Yesu sasa tumepokea upatanisho. Kwa maneno mengine, katika Yesu tumepata ubadilishanaji, nao ni sasa. Ubadilishanaji huu hautafanyika siku za baadaye au katika mgwao mwingine. Ilitekelezwa mara tu Yesu alipoketi kwenye mkono wa kuume wa Baba. Twaanza kushiriki katika ubadilishanaji huu mara tunapoamini. Neno hilo upatanisho, kama ilivyotumika katika Agano la Kale, halipatikani popote katika Agano Jipya. Katika lugha ya Kiebrania, upatanisho ina maana ya kufunika. La pekee walipokea waumini wa Agano la Kale kutoka kwa damu ya wanyama ilikuwa ni kifuniko tu. Wow. Katika Kristo hauna kifuniko, unao ubadilishanaji. Ubadilishanaji uliondolea mbali dhambi zako kutoka kwako naye kukufanya kuwa haki yake. Dhambi zako hazikufunikwa, bali hazipo, ziliondolewa.
Mungu hajifanyi kama kwamba dhambi ziko hazipo. La hasha, dhambi zako hazipo kabisa. Anapokutazama hajifanyi kuwa wewe ni mwenye haki. Wewe ni mwenye haki hakika katika Bwana Yesu. Yesu alipofufuliwa kutoka mautini, alishinda dhambi na mauti. Hakushinda dhambi kwa ujumla, bali alishinda kila dhambi uwezao kuitaja, na kwa njia hiyo kutuhakikishia ushindi katika kila hali yake, juu ya kila dhambi iwezao kutajwa. Naye aliinuliwa juu katika upya wa maisha. Ubora wa maisha ulio nao Yesu ni ubora ulio nao Baba. Katika yeye wewe umepokea ubora huo pia. Glory to God. Neno la kinywani litumikalo kuelezea uhai tulio nao katika Kristo ni zuu. Huu ni ubora wa uhai tunaotegemea huyo atoe. Kwa kuwa Yesu alipokea ubora wa uhai huu kutoka kwa Baba, mimi pia nimeupokea pia. Nina ubora wa uhai ulionao Mungu. Nilipokea kutoka kwa Bwana Yesu. Katika ubadilishanaji twapokea haki yake. Haki hiyo yatuhimizisha kupokea ahadi zote kutoka kwa Mungu. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 12. Mkimshukuru Baba ambaye amewastahilisha kushiriki katika urithi wa watakatifu katika ufalme wa nuru. Mungu ametuhimizisha kupokea na kushiriki katika urithi huo. Je, alituhimizisha kwa njia gani? Alituhimizisha katika Yesu. Hakuna niwezacho kupokea kutoka kwa Mungu kwa msingi wa ustahilifu wangu mwenyewe, sifa zangu au matendo yangu. Badala yake napokea kila ahadi kwa msingi wa kazi aliyoikamilisha Yesu. Kwa njia hiyo, maandiko yaliyoko kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 1 mstari wa 29 yatimia, maana yasema hivi: ili mtu yeyote asijisifu mbele za Mungu. Ujasiri wangu si katika niliyoyakamilisha mimi, bali aliyoyakamilisha Yesu. Nahitimishwa kwa njia ya yeye na kupokea urithi kwa imani. Sio imani isemayo kuwa naweza, sio imani isemayo kuwa nastahili, na hata si imani isemayo kwamba nina imani ya kutosha, lakini ni imani isemayo kwamba Yesu alitenda yote. Kadhala. Kwani katika Yesu na nina haki yake. Kila ahadi aliyoifanya Mungu kwa awaye yote kwenye maandiko ni yangu. Kwa maana ahadi zote za Mungu zilizo katika Kristo ni ndio, na kwa sababu hii katika yeye tunasema nini? Amina, kwa utukufu wa Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 1 mstari wa 20. Kwa kuwa ni uhuru kutokana na haki ipatikanayo kwa matendo, naweza kupumzika katika Yesu bila hofu wala uoga. Zaidi navutiwa kwa maisha ya ibada ya sifa kwake Mungu. Kwa msingi huu sina lingine ila kudumu kwa sifa na shukrani kwa huyo aliyenitendea makuu kwa jinsi hii. Kwa kuwa najua ni mwenye haki, moyo wangu washaukia haki, kwa kuwa nafahamu ni huru kutokana na dhambi. Navutiwa sana kukaa huru na dhambi. Kwa nini nitende dhambi tena? Mimi nimefanyika haki katika Kristo.
Kuhusu jambo hili, huwa tuna wepesi wa kuchanganya Agano la Kale na Agano Jipya. Tuna haraka ya kurudia matendo ya kama msingi wa kupokea kutoka kwa Mungu. Ikiwa ni kwa matendo, basi si ahadi hiyo. Basi mtu afanyapo kazi, mshahara wake hausababishwi kwake kuwa ni zaidi, bali ni haki yake anayoistahili. Warumi sura ya 4 mstari wa 4. Matendo husema Mungu aniwiwa. Neema na imani husema Mungu ameahidi. Matendo husema naweza kufanya, Mungu anijibu. Imani, tumaini hujibia kila anachokifanyia Mungu njia ya Yesu. Matendo huzingatia nilichotenda. Imani huzingatia nilichotendewa na Yesu. Matendo huangalia haki ya kibinafsi ili itimishiwe. Imani huangalia haki ya Yesu ili itimishiwe. Maisha ni ishio sasa ni hiyo ya ubadilishanaji. Yesu alipokea nilichostahili, nami nikapokea alichostahili. Alipofanyika dhambi yangu, nilifanyika haki yake. Alipokea adhabu ya dhambi niliyostahili, nikapokea baraka ambazo haki yake ilistahili. Kwa kuwa alikataliwa, mimi nimekubalika. Kwa kuwa alichimbuliwa, mimi nina amani mbele za Mungu. Kwa yeye nimebadilishiwa na kutolewa kwa Mungu wetu. Haleluya.